Tulienda training tukafunza jinsi ya kutunza biashara.
Kwa mawazo kujua biashara.
Ilisaidia, ilinifunza venye tunaweza anza biashara au wakati venye unaweza endeleza pia walituambia.
Very good. So umepata pesa?
Now,
Hebu nione. Inasema nini hapo?
confirm you have received 22,000 from Nyota Business Support 3200919 on 11/2/26 at 11:04 a.m.
Very good. So sasa uko na senti kwa simu.
Yes.
Ule jamaa anangoja aseme, babe, unajua sasa hii pesa tutapanga namna gani?
Hapa mimi nimeolewa.
Okay. Na ule yako nyumbani kwani hawezi kukuuliza hii pesa?
Hapana, kuna mtu nyumbani.
Okay. So nikuulize hii pesa, what do you plan? Umeshaipangia?
Yeah, I was planning to start a business. Yes, I want to open a boutique. Yes.
Umeshawahi kufanya hiyo biashara before?
Yes, I've already started. I have a business. Yes.
Okay, so utaongeza, utanunua nini na nini katika hiyo biashara?
So by tomorrow, I will go to Nairobi. Then I will bring some goods. Then I will make my business to be long, to be big.
Fika, unataka kupanua biashara yako.
Yes. Nataka kupanua biashara yangu ikuwe kubwa sana.
So utaenda Nairobi wapi? Unajua mahali ya kwenda Nairobi kwenda kununua hiyo mali?
Nitaenda mahali mimi nilianza kuuza viatu na braids hizi za wanaweka nywele. Sasa nitaenda niendelee na hiyo biashara yangu ikuwe kubwa, nifungue mpaka niuze nguo.
Kule Nairobi unajua mahali ya kununua stock?
Kuna wengine huwa nilianza kidogo kidogo, sasa walikuwa wananiwekea kwa parcel. Lakini leo when nimepata pesa sasa nitaenda huko nichukue kwa box.
Ile ya parcel ilikuwa kidogo.
Ile nilikuwa nachagua hata 10, pairs 10. Nasema nichagulie kama hizo zako 10, kama hizi zangu 10.
Kama hii yangu hii.
Lakini sasa nitaenda nichukue kama hizo zako box. Sitachukua 10.
Box mzima.
Box ni 36 pairs.
Alafu hiyo box 36 pairs ni kama pesa ngapi?
It's around 10,000.
10,000.
Yes.
Okay. So nikuulize Mary.
Yes.
Stock yako ya biashara yako kawaida huanga kama shilingi ngapi? Hiyo stock kama hiyo 10 pairs inakuwa kama pesa ngapi?
Saa zingine nachukua ya 4,000 ama 5,000, na pia kuna kulipa nyumba ya biashara.
So wanga 4,000. Sasa uko na 22.
Sasa niko na 22.
Sasa itapanda.
Na Itapanda.
Box. Itatoka ile 10 pairs iende box mzima.
Yes.
Very good. So pongezi sana Mary. I wish you well. Baada ya muda mfupi tutakuja tuangalie biashara yako kama inaendelea vizuri, kama uko na matatizo tutakusaidia, alafu tutakuongezea pesa another 22,000 na alafu 3,000 itaenda kwa savings. Unajua umuhimu ya savings?
Najua.
Wanasema akiba ifanye nini?
Endelee.
Haikozi. Haiozi.
Haiozi.
Akiba. Akiba. Haiozi, si ndio? So utachunga vizuri, eh? Okay, Mary, tumpigie makofi Mary. Thank you very much Mary. Pongezi sana, eh? Na usalimiane nyumbani. Aya, asante. Aya, niko na mama hapa. Hujambo my dear?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Korio Mohamed.
Fatuma. Yes, Fatuma.
Nimetoka kwa Balambala.
Nyumbani ni wapi? Mbalambala.
Yeah.
Aha.
Mimi hiyo pesa yangu tunataka kufanya kazi kwa kazi ya business ya nguo, tunataka kuendelea hiyo biashara uende mbele mbeleni.
Umewahi kufanya hiyo biashara ya nguo?
Nimeshafanya sasa hii, nimefanya nafanya sasa hiyo biashara.
Saa hii unafanya hiyo biashara ama? Okay. Uko na stock ya kama pesa ngapi?
Sasa hii niko 30,000. Yeah.
Saa hii uko na 30,000.
Yeah.
So umeongezea 22,000.
Yeah.
So utaenda kuongeza
Afike 1,000 afike.
eh? Utaenda
Uende mbele.
kuongeza iende mbele. Uko na duka mahali unauzia?
Hapana, tuko kati ya mali ya kidogo, niko dash kidogo.
Ati? Ehe, mahali kidogo.
Yeah.
Ndio kibanda.
Yeah.
Inaitwa nini?
Inaitwa kitanda.
Eh? Inaitwa dash.
Yeah.
Dash kidogo eh? Oh, ni kibanda.
Yeah.
Inaitwa dash.
Yeah.
Ah, basi hapo kwa dash. Sasa utaongezea hapo kwa dash.
Kue kubwa.
Okay.
Yeah.
Nikuulize
Eh? Fatuma.
Fatuma. Nikuulize Fatuma.
Yeah.
Kuna mtu yeyote alikuuliza pesa yoyote ndio ukue kwa hii program ya Nyota?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Wewe mwenyewe nani alikueleza uapply?
Mimi ndo nimeapply.
Eh?
Mimi ndo nimeapply.
Wewe mwenyewe uliapply?
Yeah. Yeah.
Ulisikia kutoka kwa nani?
Wewe
Ulinisikiza wapi? Sijakutana na wewe,
ndo umesikia, wewe ndo unasema uapply Nyota.
Ulinisikia nikiongea?
Eh.
Uka apply star 2 5, yes, 254 hash.
Yeah. 25 hash. Number 3.
Ukaenda number 3.
Yeah.
Hapo ndio kwa business support.
Yeah.
Alafu
Next to
ukaitwa kwa training.
Yeah.
Ulifanyiwa training? Siku ngapi?
Siku 3.
Siku 3.
Yeah.
Alafu ukaambiwa sasa ni Garissa. Ukaambiwa ufike hapa leo.
Leo ndo nimefika hapa.
Pesa imefika kwa simu? Hebu nione.
Nimeshapata.
Ah. Okay. Hii simu yako inaitwa?
Yangu.
Hii simu.
Itel.
Eh?
Itel.
Itel.
Yeah.
Ndio iko mbele.
Yeah.
Imeingiza pesa.
Yeah, nimeingiza pesa.
Bas, tumpige Fatuma makofi jameni. Congratulations Fatuma. Asante sana, salimia nyumbani. Kuja. Niko na muungwana hapa. Boss, mambo?
Poa poa.
Aha. Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Omar.
Omar.
Omar, eh.
How are you, Omar?
Niko salama.
Kwanza pesa imeingia, hebu tuone.
Imeconfirm. Ndio hiyo sasa.
Hebu soma inasema nini? Hebu soma inasema?
Confirm you have received 22,000 from Nyota Business Support. New M-Pesa balance 22,000.
Aha.
So mimi ni mfanyikazi, mimi ni mfanyi biashara.
Aha.
Mimi nafanyanga biashara ya maziwa.
Maziwa.
So natoa maziwa kutoka bush, naleta paka hapa. Hapa Garissa.
Okay.
Na kuanga na bodaboda. Tunatoa huko asubuhi saa 10 huko.
Saa 10 usiku.
Saa 10 usiku huko. Tunaletanga hapa asubuhi. Saa 1 hivi.
Saa 1.
Mimi natoka mahali naitwa Saka Ward, mahali naitwa Saka Ward.
Saka.
Ninatoka huko. So huko kuna msitu hapo sasa. Tunaenda hapo msitu. Tunachukua maziwa kutoka nauzia hao.
Unanunua.
Nanunua kutoka hao. Naleta hapa.
Okay. Kwa lita moja unanunua kama pesa ngapi?
Kwa lita moja huko tunanunua na 35.
35. Alafu hapa 50.
50 bob.
So hapo iko 15.
15 bob.
15 bob. So how many liters unanunua kwa siku moja?
Unajua ile shida tuko nayo, hatuna means of transport yenye inaweza beba kitu mingi mara moja.
Okay, so hii
ni boda boda inabeba mtungi tatu.
Mtungi tatu. Hiyo ni kama 60 liters.
60 liters.
Mtungi tatu. Times 15 bob.
Hiyo
karibu 4000 something. Unaingiza kwa mfuko?
Mafuta.
Oh, mafuta iko mafuta.
Boda ile rent ya boda, alafu hiyo ingine mfuko.
Hesabu inaingiana?
Hesabu inaingiana, iko sawa.
Okay. So sasa na hiyo 60 liters wanga ni kama pesa ngapi?
Osai hiyo 60 liters nagawanya into 50 bob.
Yes.
So unakata 35 bob ya wenyewe, unabakiwa na 15 bob.
Yes.
Hiyo 15 bob so una divide, unapatiana ile ya boda, mafuta kando, hiyo ingine sasa ndo unaweka, una save.
Yes. Naweka inakuwa saving. Very good. So sasa uko na 22,000.
22.
Unaonaje hii biashara yako sasa, what is the plan?
My plan was hiyo 22 niweke mahali, so nisanye sanye kidogo nipate hata kayangu boda yangu, ndo nisikue na hiyo nini ya kukata pesa.
No, wachana na yeye.
Unaona, nisikue na yenye hata nasumbuliwa na mwenye boda ati anakuambia boda umefanya hivi, service hujafanya, maneno mingi tu yenye mtu anafanyia kazi, unaona. So hiyo boda ndo shida nikipata hiyo.
So oh, hii bodaboda unatumia si yako? Oh, ni ya kukodesha.
Ni ya kukodesha.
So sasa mpango yako ni kununua kununua yako.
Ya kuchukua kununua yangu.
Okay. Lakini sasa kwa sababu umekutana na mimi
Kabisa.
Sasa hiyo plan utatoka hapa na bodaboda.
Asante sana. Asante mheshimiwa.
Mi naona uko na mpango. Naona hii bodaboda ukipata unaweza kufanya kitu.
Asante.
Utakutana na mtu yangu, kuna kijana hapa, huyu kijana mwenzako huyu ananifanyia kazi. Sasa atakupanga na bodaboda yako usonge, si ndio?
Shukran, shukran, shukran.
Asante sana my friend, nakutakia heri.
Asante sana. Asante sana.
Haya, yes. Hello my friend, vipi?
I'm from Fafi constituency.
Unaitwa nani?
Ikizidi the way you like it.
Sasa hii program ya Nyota umeapply namna gani?
Nili apply through phone. I applied, then waited for the validation, then waited for the training. Nilienda training nikafanya. After training I got the message to 4 days.
How many days did you 4 days.
Oh.
Was the training
Was training very good. Even the book I have it in my room. Till now I read it.
okay? Ile ulipatiwa.
So you have assisted us a lot.
So mkatoka training,
Training na tulikuwa tunapewa pesa, lunch, breakfast, bado pia tulikuwa tunaangalia vizuri. Tunawashukuru.
alafu baadaye
After that we waited for this message to come here
ulingojea kama muda gani?
for like I think a month.
A month.
Oh.
Okay. Lakini ulitulia tu.
Yeah.
Ukasema
Juu nilikuwa najua niko sure. Mambo yako iko angi ya ukora.
wewe uko na imani.
Niko na imani na
Okay, so leo senti imeshaingia kwanza.
yeye. Ndio hii ishaingia. I've already got.
M-Pesa. Hebu soma.
Confirm you have received 22,000 from Nyota Business Support
Very good. At what time? On
at 11:05 a.m.
Very good. So mpango yako Mohamed ni gani sasa?
Mimi nataka kununua mbuzi, ninunue chakula yao, niwaweke nyumbani, niwafuge vizuri. So after time I will milk them like daily. If I get like 6 to 8 liters is worth shillings like 600 or 500. I can save it in daily basis so I can get the money back.
So your estimate ni kwa biashara yako utapata karibu 600 per day.
Per day.
Na huko nyumbani tu sio hapa.
Na iko nyumbani. Nitaweka nyumbani. I will feed them, wait when they produce the milk, sell them daily and save the money back.
Jamani.
Yeah.
Alafu pia unaweza kuongeza mbuzi ingine.
Ndio.
Aha.
That's my plan.
That is your plan.
Yes.
Umewahi kuwa na mbuzi zingine wakati mwingine ama unataka kuanza sasa?
Ziko, kuna zenye ziko kiasi bado nagangana nazo. So sahii I'm assisted. Nitakuwa niko mbele.
Sasa nikuulize, kuna wale watu wanasema hii pesa ni kidogo.
This money is more than enough. Itatusaidia mwenye ako na akili. So mwenye anataka kuchezea itamsumbua tu yeye. Na bado kuna 25 ile inakuja.
Ile inakuja.
So ukijaribia hii ile ingine pia bado tu utaharibu.
Hata ile inaenda. Yes. So tumike vizuri.
So mtumie hiyo pesa vizuri.
Okay.
Oh.
So Mohamed, kuna vijana wengine hawajabahatika kama wewe. Unaweza kuwashauri vipi?
Mimi nawashauri wale vijana wengine wenye hawajabahatika, Nyota Project inaendelea till hata 2029. So and then kuna
Wasife moyo.
on job experience, bado kuna recognition of prior learning. So wenye hawajabahatika kwa hii business support wanaweza apply hizo zingine. So msilose hope, msilose hope, mkuwe na hope
Yes. Asante sana Mohamed. I'm very happy that you understand the whole project.
sana.
Unajua kuna recognition of prior learning, kuna on the job experience, kuna ile ingine ya access to government procurement opportunity.
Yeah. Yeah.
Si utasalimia watu nyumbani?
Hizo miaka za boda ikinipea, nimejua nitaifunga. Nilikuwa tu nataka,
Haya, tutaongea.
mimi nimezoea kutembea mguu sana bana.
Wapi?
Sitakuona tena. Ni leo tu niko na yeye. Nilikuwa tu nataka boda moja ya kutembea.
Takupanga very well.
Nikungoje sahi.
Leo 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 leo.
So nisitoke hapa.
Usitoke. Yes.
Nikae wapi?
Nitakwambia. Huyu mtu wangu mwambie ule nani ampange na boda boda pia. Oh, haya. Asante sana Mohamed.
Nashukuru, nashukuru sana Bwana Rais.
Asante sana. Thank you very much.
Na ni two term.
Mambo, unaitwa nani?
Naitwa Ahmed.
Ahmed. How are you, Ahmed? Eh?
Natoka Ijara.
Unatoka Ijara. Habari ya Ijara? Ijara sehemu gani?
Ijara Masalani huko.
Masalani Ward. Nilikuwa Masalani juzi, lakini sikukuona.
Nilikuona.
Ulikuwako?
Umejificha.
Eh?
Umejificha.
Ulikuwa umejificha? Why?
Wewe ndio umejificha.
Mimi ndio unaitwa nani?
Naitwa Ahmed.
Ahmed. Okay, Ahmed. How did you apply?
Palai wakati nimeona kwa mtandao.
Yes.
Nimeona kwa mtandao kama kuna kitu inaitwa Nyota. Nikafanya mambo ambayo umesema tufanye, ndio nikapata.
Did you go for the training? Ulienda kwa training?
Yeah, nimeenda. Nimeenda training.
Was the training ilikusaidia kuelewa biashara?
Imenisaidia sana. Yeah.
Okay. So mpango yako ni gani?
Mimi kwanza baba yangu ni alikuwa butchery man.
Ati?
Sasa baba yangu alikuwa anachinjanga mbuzi mbeleni. Sasa amekuwa retire. Na nyumbani hatuna mbuzi. Ningependa tu nifanye ile kazi yeye mbeleni alikuwa anafanya. Nianze mambo na kuchinja mbuzi tu niende niuze nyama. Yeah.
So wewe unasema baba alikuwa mtu ya kuchunga mbuzi.
Kuchunga mbuzi na kuchinja.
Sasa wewe unataka kurudia hiyo biashara. Kununua mbuzi, unachinja, unauza nyama, unaenda unanunua ingine namna hiyo.
Nichinje. Ni hivyo.
So unasema tuendelee namna hiyo.
Ni hivyo.
Basi mimi nataka niseme asante sana, nimekuja kuona na nimefurahi sana kwamba Ahmed ni kati ya vijana wengine 120,000 ambao wamefaidika na hii program.
Sawa. Asante sana.
Sawa sawa.
Sawa.
Tutasalimiana nyumbani.
Sawa, ni hivyo.
Asante. Okay, Ahmed. Thank you very much. Hebu nione mmepata pesa. Pesa imeingia.
Hebu nione wale kama pesa imeingia kwa simu yako, nione kwa mfuko, nione kwa mkono, nione. Very good. Mimi nataka niwaeleze wale ambao pesa haijaingia kwa simu, relax. Mpaka tuhakikishe ya kwamba kila mtu pesa. Watu ya Lagdera. Lagdera, wacha mtu ya Lagdera moja. Bahali yake ya kuja hapa. We boss. Wapi mtu ya Lagdera kuja hapa? Bahali yake. Very good. Kuja, kuja, kuja boss. Mambo namna gani? Very good. Unaitwa nani?
Naitwa Faisal Abdi Ibrahim.
Faisal. How are you, Faisal?
Salama sana.
Uko salama?
Salama.
Nyumbani wapi?
Salama sana.
Nyumbani wapi?
Nyumbani ni Lagdera.
So uliapply namna gani hii program ya Nyota?
Niliapply tu, tumeongea na staff yetu tuna apply.
Umeenda training,
Nimeenda training
alafu leo umefika hapa. Pesa imefika kwa
ndo nimefika leo. Nimefika kwa simu yangu.
Nyota 22,000.
2000.
So una mpango gani na hii pesa?
Nilikuwa na mpango ya, nilikuwa na boda ya kubeba maziwa. Ndo nimefika hapo.
Okay.
Hiyo maziwa ndo nabebanga kutoka Shantabak mahali inaitwa mpaka Dagahaley.
Maziwa. Boda ni yako ama ni ya kuendesha?
Boda nilikuwa nafanya ya rent ya mtu. Ningehitaji boda.
So una mpango yako ni gani?
Mpango yangu ni kupata boda sasa kuendelea hiyo kazi ya maziwa.
Mbunge yako ni nani?
Mohamed Arab Dur.
Sasa wewe Mohamed, huyu jamaa amekuwa akikodesha boda. Mimi sasa nataka wewe umnunulie boda huyu mtu. Ndio, huyu mbunge wako atanunua boda. Umshtaki kwangu. Unasikia? Boss. Hayu Muhesh. Bas, huyu bas, huyu mbunge amekubali, mpigeni makofi. Sasa utatoka hapa na bodaboda. Umesikia ndugu? Na waambie wenzako tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuendelee mbele. Sasa hiyo biashara ya maziwa unataka kufanya namna gani ukishapata boda?
Nikipata boda nitakuwa nikifanya hiyo biashara.
Tumpigie huyu muungwana makofi jameni, Faisal. So vijana hoye, Nyota hoye, tuko pamoja jameni. Kila mtu atapata pesa zake. Mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Garissa, kwa sababu bado tuko na kazi ingine. Mimi nataka niseme asanteni sana, tunawapenda sana.